Hosea somo lake la hadithi. Allah amlipe kila jambo la kheri, amefanya vizuri sana.
Basi ndio hii hapa.
Na mara baada ya yeye sasa tunakwenda kwa Musa mtoto wa Hasani, yeye anatuletea somo upande wa fiqh, somo upande wa fiqh.
Maalimu wa Shinyanga, hiki ndio kibanda chetu cha maalimu.
Karibu Musa mtoto wa Hasani, karibu.
Aha. Ndio kibanda chetu hichi.
Eh, kina vyumba viwili na sebule.
Basi
Mara baada ya huyo ni Samira mtoto wa Saleh.
tuingie ndani tuone.
Ingia tu.
Njooni bwana, nitaingia peke yangu. Chumba chetu ndio hichi.
Chumba, chumba, sebule.
Na sebule. Alhamdulillah rabbil alamin. Kweli imefanya jambo la maana, sio mbaya kwa kwanza.
Kianzio
Kuanzia sio mbaya kama tunaweza kumjali mwalimu kiasi hiki kumjengea kaka nyumba kwa namna hii, kwa kweli ungeonyesha moyo. Kuonyesha moyo na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie yafanyike makubwa zaidi kuliko haya inshallah.
nashukuru
Mungu anakuwezesheni. Lakini pia tujitahidi na madrasa pia tuwaiishe.
sawa
Sasa tunachoshehe kama nilivyokuambia, tuko katika harakati kuangalia vile viwanja ambavyo kuna vikubwa.
Vikubwa.
Tunajenga madrasa kwa ya kisasa hapa hapa.
sawa
Tuna viwanja shehe, tuna viwanja hapa.
sawa sawa
Sahihi.
Tutavifuatilia hivyo viwanja.
Lazima tubadilike, tubadilike.
sawa. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Wazee wetu wameasisi haya mambo, sisi tunatakiwa tuyaendeleze.
Sawa
Tubadilike akina na zama. Kwa wakati wao ilikuwa madrasa kama hii inaonekana ni madrasa nzuri ya kisasa kwa wakati wao.
Tena licha hivyo tumesomea pembeni mwa ukuta, huyu anajua ukuta wa mwalimu, nyumba yake ndo mnakaa pale, kivuli kikienda hivi ndo mnakwenda kuanza
Unaona,
sawa.
alhamdulillah.
Marhumu Sheikh Musa Yusuf
Musa Yusufu kina Mwalimu Muhammad
Musa Yusuf,
ambaye ndio kina Muhammad Msosa.
Msosa. Naam.
mashaallah, alhamdulillah.
Inshallah.
Basi tuwafanyie ikhlas tatu viongozi wetu ambao waliotangulia,
Sasa tunakwenda kwa Farida mtoto Saleh, yeye anatuletea
Amina inshallah.
walimu wetu hawa ambao wameasisi hapa, ili Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kama shukurani yetu kwao.
somo pia upande wa fiqh. Karibu. Mara baada ya Farida anaendelea Hasani mtoto wa Hamisi.
Amina inshallah.
Ikhlas tatu tuwasilishie inshallah.
Inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillah.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul ahad.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Lam yalid wa lam
Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
yulad. Walillahi alhamdu.
اللهم اغفر لثواب ما قرأنا من هذا القرآن العظيم
Amin.
Amin.
ومن سورة الإخلاص إلى شيخنا من اسمه
Musa
Mwalimu Musa Yusuf.
معلم موسى يوسف. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم إن كان محسن فزد إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه، ولقيه وقيل لك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر أموات المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا هم على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج ونقيهم من الخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Watu nakushukuruni, jazakumullahu khair.
Inshallah. Amina.
Naomba mniruhusu niendelee na majukumu mengine.
Inshallah. Ruhusa bwana.
Kama mnavyojua leo ni siku ya Maulidi, lakini nakuombeni
Kwanza na sisi tunakushukuru bwana inshallah.
Tunakumbuka Saleh, huyo yuko vizuri kabisa na katika vijana wake nafikiri vijana wake wanaweza kuisoma hapa ili kipate kuelezea watu hapa makini kutazama na kukuza
Mwenyezi Mungu. Asante sana. Sheikh, jazakumullahu khair. Asante sana. Asante sana. Sheikh, watu bwana, wewe baraza la kwako. Eh?
Hassan Hamisi tuletea somo la sira. Mara baada ya hapo watajiandaa wafuatayo: Lukmani Juma, Fatima Huseni, Talib Ali Juma Athmani na Shabani Ibn Mwinyi. Hassan Hamisi sira.